The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Mada ya leo ni kioo cha neno. Je, unajua kioo ni nini? Kioo cha neno. Twende haraka kwenye Injili. Tusiende kwenye maandiko au historia, wala kwa Injili ya tohara. Hebu tuende kwenye Injili ya Paulo, ile ya wasiotahiriwa. Barua ya kwanza kwa Wakorintho. Barua ya kwanza kwa Wakorintho. Sura ya 13. Sura ya 13. Inasema katika mstari wa 12. Angalia mtume anasema nini hapo. Wakati kila mtu anayo, tunamwambia Baba yetu Mungu, Abba Baba. Mstari wa 12 inasema, anasema sasa tunaona kwa kioo. Unasemaje? Sasa. Sasa nini? Sasa tunaona wazi kwenye kioo. Kama kwa giza. Lakini basi tutaona uso kwa uso. Sasa najua kwa sehemu, lakini basi nitajua kama nilivyojulikana. Tazama Mtume Paulo katika kujidhihirisha kwake kama mtume asema, ndugu, tazama mimi. Ufunuo huu, msingi huu ninaoandika, ninaiona kana kwamba kupitia kioo ninaona giza. Mtume, basi mtume hakuiona waziwazi. Hapana, mtume aliona msingi aliyouweka akasema, tazama, nauona kama kwenye kioo gizani. Na kwa nini anasema giza? Kwa sababu vioo hapo awali vilikuwa giza. Vioo vya leo havikuwa vimevumbuliwa. Zilikuwa ni metali zinazong'aa. Waliwaangazia jinsi walivyoweza ili waweze kuonekana. Lakini hiyo ilionekana kama nini? Giza. Na kisha katika udhihirisho wa Paulo, ingawa Paulo alikuwa mtu ambaye Mungu alimchagua kuweka msingi, alimwona kama nusu ya giza. Yeye mwenyewe aliona giza. Hakuona vizuri, aliona giza na anasema, tazama, kwa sasa tunaona giza. Sasa itakuja wakati ambapo itaonekana wazi. Na unajua nilifikiri nini? Kwamba wakati ingeonekana waziwazi ndipo nilipoenda mbinguni. Pale nilifikiri kwamba mtu akifa basi angeona waziwazi. Hapana. Paulo anasema kwamba wakati unakuja katika historia. Katika historia ambapo injili inadhihirishwa ambayo ilikuwa inaenda kuonekana wazi. Kwa hiyo msingi, kioo cha siku hizo. Ndiyo maana Paulo, samahani, unakumbuka Petro aliposema, ndugu, mambo ambayo Mungu amemfunulia Paulo, mengine ni magumu kuyaelewa. Je, Petro hakusema hivyo? Naam, hakika. Kwa Petro walikuwa wagumu, ilikuwa kwa Pablo na walikuwa giza vizuri kufikiria kwa Petro. Petro aliziona kuwa ngumu na kisha akasema, watu wengine huzipotosha. Alikuwa miongoni mwa waliopinda, hakika asiyefahamu anapinda. Na hata Paulo aliona giza. Kwa kweli, mitume wa tohara, mitume wa Yesu wa Nazareti, hawakuona wazi. Naam, alikuwa ni Paulo na aliona giza. Fikiria mitume. Ikiwa Paulo angeona giza, mitume wangeionaje? Nyeusi. Hawakuona chochote. Fikiria, ndiyo, hei. Apolo ambaye alikuwa mpanzi, ilibidi baadhi ya marafiki wa Pablo waende kumsaidia kumwonyesha njia. Priscilla na Akila wakamwambia, njoo hapa Apolo. Sasa kama mitume hawakuelewa jambo hilo, Pablo aliona giza, Apolo alilionaje? Giza sana. Hakuna aliyeona mantiki iliyo wazi. Unajua kwa nini? Kwa sababu haikuwa wazi. Kwa hiyo Paulo analinganisha na kioo cha nyakati hizo. Na kwa nini haikuwa wazi? Haikuweza kuwa wazi kwa sababu suala la mpaka.
Ya mabadiliko ya mkataba ilikuwa na nguvu sana. Ninaamini kwamba huko Texas, kuna suala la mpaka. Na kisha nini kinatokea? Kwamba katika badiliko la agano, Musa alitiwa mimba katika akili za watu, hata Paulo aliona msingi wake wa giza. Hebu fikiria jinsi wengine walivyoiona. Ilikuwa gizani. Watu walikuwa gizani. Watu waliendelea kuongea kama Musa. Mitume waliendelea kuchanganyikana kama Musa. Kila mtu alikuwa mchanganyiko wa makubaliano. Yule wa mtandaoni alivyotuandikia, anachokiona ni mchanganyiko wa makubaliano. Uyahudi uliochanganyika na udini. Na watu wanaona jinsi gani? Kwa giza. Naam, miaka mingi iliyopita nilipokuwa kwenye mfumo niliona giza. Kwa nini wanatukosoa? Kwa sababu wale ambao wanatufasiri tuko gizani. Wako gizani. Mtu ambaye hana pazia, ambaye yuko wazi, anaponisikiliza anasema ndivyo nilivyokuwa nikitafuta. Lakini kinachotokea ni kwamba kuna giza. Huoni anachosema? Mtume Paulo anasema, sema Paulo. Nisikilizeni kwa sababu ninazungumza hasa na Biblia. Ndiyo maana mtu akinikabili. Kwa nini unafikiri hakuna mchungaji anayeweza kunikabili? Kwa sababu ili kunikabili ni lazima uwe na Biblia. Au ni rahisi kusema kuna bandia huko nje. Hapo kuwa mwangalifu, fundisho hilo la uongo. Lakini jaribu na Biblia. Hawaijui Biblia. Watanithibitishaje? Wanazalisha skrini za moshi tu. Je, unajua skrini ya moshi ni nini? Sema kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu. Tengeneza hofu. Mambo duni. Uharibifu mwingi sana wamewafanyia. Na kisha kwa kuwa ukweli unakuja, wanawaambia kuwa mwangalifu. Halo, ni kama nilipokuwa katika Ukatoliki. Kulikuwa na bibi mwinjilisti ambaye alizungumza nami, kisha mama yangu, ujinga fikiria, akaniambia angalia, kuwa mwangalifu na mwanamke mzee ambaye ni shetani. Lakini mwanamke huyo aliniambia Biblia ambayo sikuwahi kuisoma maishani mwangu. Ni kweli kwamba ilinipeleka kwenye uhalali ambao karibu uniwe, lakini angalau nasema angalau ulinipa msukumo kidogo. Kweli. Hata hivyo alinijulisha Biblia na niliingia Upentekoste, kisha nikajaribu mafundisho mengine, lakini nilikuwa bado nilikuwa kipofu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Paulo alisema. Sikilizeni, Paulo alisema ya kwamba Mungu wa wakati huu si wa wakati ujao, Mungu wa wakati huu. Wakati Paulo aliponena katika wakati wake, katika wakati huo, Mungu wa wakati huo alikuwa Musa. Musa alipofusha ufahamu wake kwa sababu sheria kipofu. Amri zinasababisha upofu na hazikuruhusu kuona vizuri. Kuna watu wengi wanaotusikiliza ambao hawafikirii. Akili zao ni kama gari linalokaa kwenye karakana kwa miaka 10 bila kuwasha. Injini yao inasimama na wanapoenda kuwasha, bom inaharibika. Lakini si kila asikiaye na yeye atusikiaye. Ina gari au akili imefungwa kwa miaka 10 au 15. Kuna watu wanafikiria na kusema sipendi hii, nilishuku kuna kitu bora zaidi. Na wakati unakuja watakapotusikiliza, tazama. Halo, wacha nikuambie kwa nini. Kwa sababu kioo chetu kiko wazi. Je, unajua Paulo alisema nini? Angalia na tuisome pale pale katika sura ya 12 ya waraka wa kwanza, samahani, sura ya 13 ya waraka wa kwanza wa Wakorintho. Angalia inavyosema mstari wa 8. Upendo hauachi kuwa, lakini unabii utaisha na ndimi zitakoma na maarifa yatakoma. Kwa maana tunajua kwa sehemu na tunatoa unabii kwa sehemu. Nilipokuwa mtoto, nilinena kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga, nalihukumu kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima, niliacha jinsi nilivyokuwa mtoto. Mtume anasema mkamilifu atakapokuja. Sasa je, ni kitu gani kilicho kamili kwa mtume? Mtu anaweza kusema vizuri, jambo kamili ni wakati Kristo anatokea na kuchukua kanisa mbinguni. Hapana, hivyo sivyo Paulo alikuwa akizungumzia. Paulo anasema ukamilifu ukija, ukamilifu ni upi? Baragumu ya mwisho. Akasema, tazama, wakati wa parapanda ya mwisho, kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu itakuwa na sauti ya wazi. Baragumu italia, naam, italia. Na kisha nini kinatokea? Kwamba Mtume Paulo alitembea na kioo cha chuma kinachong'aa na kuona giza. Lakini hawakunipa chuma.
Walinipa, tazama, wamenipa kioo cha kisasa. Unatumia moja ya vioo vya kisasa ambavyo hata vina taa na unaweza kuona vinyweleo vyako, unaona matundu kwa undani, sawa? Naam, Paulo. Tazama, Paulo alitabiri juu yangu na kusema, huyo mwingine atakapokuja yeye, tazama, atawafafanulia kila kitu. Kwa sababu Paulo mwenyewe hakuwa wazi kuhusu hilo, aliona ni giza. Ingawa Paulo aliandika msingi, kulikuwa na mambo mengi ambayo hangeweza kueleza. Je, huoni kwamba ushawishi wa Musa ulikuwa na nguvu sana? Alichokifanya Paulo alikiacha kimeandikwa, kimeratibiwa. Lakini kwa mfano, Paulo hakusema kwamba wewe ni malaika. Alisema sisi ni hazina katika vyombo vya udongo. Walakini kwangu, kwa kuwa kioo kinang'aa naiona wazi. Hakika sisi ni malaika wanaoishi katika kikombe cha udongo. Paulo hakusema waziwazi. Nini kilimpata Adamu na Adamu alikuwa nani? Alisema tu, tazama, shetani alikuja kuua, si alisema hivyo kwamba shetani alikuja kuua? Na Paulo anasema nini katika Warumi 5:12? Dhambi hiyo iliingia ulimwenguni kupitia mwanadamu na kutua. Mwanaume huyo ilitua. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mwanadamu. Na vipi kuhusu mtu huyo? Ilitua kiroho. Na Juan anasema nini kuhusu shetani? Anasema shetani anakuja kwa ajili ya nini? Kuua. Naam, Paulo hangeweza iandike waziwazi, lakini kwa kuwa niko katika wakati mwingine. Walinipeleka peponi ambako Pablo alienda, wakanipeleka na huko wakaanza kunieleza mambo haya yote. Sijifunzi hili, situmii muda wangu kusoma chumbani kutafuta ufunuo. Kwa mfano, niliandika maelezo hapa, anasema kioo cha mwingine kilionyesha ukweli wote. Unaona, wakati kioo hiki kilipotokea, ufunuo huu, siri zikawa wazi. Kwa mfano, hatusemi Mungu akubariki. Tunasemaje? Kwa sababu kioo kinazungumza wazi, na kioo chako ni nini? Injili. Hili halikuandikwa kwa nyakati zilizopita, kilichokuwepo hapo ni kuandika. Nyaraka za Paulo hazikuandikwa. Nyaraka za Paulo zilikuwa akilini mwa Paulo na kwenye mafunjo Luka aliziandika. Na basi hukuwa na mapendeleo ya kusema hebu tutafute barua ya kwanza kwa Wakorintho. Kwa sababu hiyo ilikuwa kwenye mafunjo na mashine ya kuchapa ilikuwa bado haijaundwa wakati huo. Ndiyo maana aliona giza, lakini nini kinatokea? Kwamba wakati wa mjenzi, wakati wa mwingine, mashine ya uchapishaji ilikuwa tayari imeundwa. Na kila mtu ana Biblia yake na wana Injili. Na sasa ni rahisi kwangu kusema sawa, angalia barua ya kwanza ya Wakorintho. Mara moja unaenda na kuitafuta na unasema inasema huko ni kweli. Kwa sababu sasa tunaona wazi. Tulipewa kioo, imeandikwa. Kioo ni wazi. Inasema hapa katika neno. Na kisha angalia, sisi wakati kioo hiki kilipoanza kufunua, tulibadilisha salamu, ngoja, usiseme haleluya, kwa sababu ni kana kwamba unasema Baba njoo. Na tayari alikuja. Inasema kwamba sisi ni kamili vizuri, tunakusema heri. Halo, hatusemi tena Mungu akubariki, tunasema ubarikiwe. Hatusemi tena haleluya, tunasema Abba Baba. Sasa tunasema kwamba kwa toleo moja alitufanya wakamilifu milele. Kwa sababu Paulo alisema wakati mkamilifu atakapokuja kungekuwa na ujumbe ambao ungezungumza juu ya ukamilifu. Na ni nani anayezungumza juu ya ukamilifu ulimwenguni kote? Tunazungumza jinsi tulivyo wakamilifu, tumekamilika, hatukosi chochote. Haya, wakati kioo safi kilikuja, tuliona mahali ambapo shetani alikuwa ameharibiwa. Halo, tulielewa kwamba dhambi ilikuwa imeondolewa. Je, unajua kwamba Paulo aliandika kwamba Kristo atakapokuja mara ya pili atakuja bila uhusiano na dhambi? Na hatuna uhusiano na dhambi. Sisi ni sehemu ya kule kuja kwa Bwana kunakodhihirishwa. Kwa hiyo Paulo hakuwahi kutaja kuzimu kamwe zilizotajwa. Inaonekana kwamba wakati Paulo alienda paradiso, alitafuta mahali pa moto, alitafuta mahali pa joto, ikiwa kuna ukuta wa moto. Lakini aliona kwamba kila kitu kilikuwa baridi. Inaonekana kwamba malaika alimwambia hakuna moto hapa. Lakini walio duniani wanasema kuna mwali wa moto na huko ndiko watu wanakwenda. Angalia, hiyo itakuwa mahali pengine, lakini hapa hakuna miali ya moto. Hapa kilichopo ni utukufu, hapa kilichopo ni baraka, hapa kilichopo ni malaika wa ulinzi.
Na ndipo tukaelewa tofauti kati ya Yesu wa Nazareti na yule aliyefufuka. Hilo halikuwahi kufundishwa katika miaka 2000, tofauti kati ya kabla ya msalaba na baada ya msalaba. Kwa mara ya kwanza tulielewa ni uchaguzi gani, kuchaguliwa kimbele, tulielewa mwana wa uharibifu ni nini. Tulielewa kuwa sisi ni miungu, tulielewa msimamo wa matajiri. Sio lazima uwe na pesa mfukoni ili kusema wewe ni tajiri. Unaanza kwa kusema halafu inajidhihirisha, sawa. Tulielewa uhusiano kati ya Adamu na Shetani, siri ya uovu. Tulielewa uhusiano wa mwana na baba ambao ni wamoja, lakini katika fumbo tunajua kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Siri hiyo ilifafanuliwa wazi kwetu. Sasa Paulo anasema kwamba wakati ukamilifu unakuja ambao ulikuwa kwa sehemu, itafikia mwisho. Kilichokuwa kwa sehemu kitaisha, hauhitaji tena unabii. Je, si kweli? Wewe hapa huna haja ya kuambiwa, tazama mtumishi wangu, Bwana anakwenda kukubariki sana, lakini tayari amenibariki. Tazama, Bwana anakwenda kukuletea utajiri, lakini tayari nina kila kitu. Tazama, Bwana anakwenda kukutumia sana, tayari ananitumia sana. Tunajua. Halo, nini haikutokea kwetu? Kwamba walitupa kioo safi. Haki. Ujambo, namhurumia Pablo, lakini Pablo alikuwa akitembea na kioo. Giza, lakini ilibidi iwe hivyo, alikuja kuweka msingi. Hakuweza kumshawishi hata mtu mmoja. Alikufa na akasema, kila mtu aliniacha, kila mtu. Halo, unajua hiyo ni nini? Hakuwa na moja iliyobaki. Hakuwa na moja iliyobaki. Watu wengine huniacha, lakini wamebaki wengi ambao hata hujui. Je, si kweli? Hata haionekani. Wakati mwingine wawili au watatu hukasirika na kuzungumza upuuzi, na kwa sasa unaona kwamba wanapata baridi, lakini huoni hilo. Kwa sababu tuko wengi sana juu ya uso wa dunia kwamba hakuna mtu anayeweza kuzuia neno hili. Sema, naona wazi. Neno hili ni la thamani sana kwamba tutamaliza na barua ya pili kwa Wakorintho kuona kioo tena. Tunaenda kuona kioo kikiangaza katika sura ya 3 mstari wa 18. 3:18. 3:18. Anasema, kwa hiyo tuko wote. Kwa hiyo sisi sote tukiwa na nyuso zilizo wazi, tukitazama kama kwenye kioo katika utukufu wa Bwana. Halo, Pablo alimuona kama kioo, na kioo cha Pablo kilikuwaje? Giza. Hey, na aliona utukufu mwingi, lakini anasema kwamba ilikuwa kama kupitia kioo. Na hapakuwa na vioo wazi kwa nyakati hizo. Ina maana aliposema tazama, utukufu niuonao ni kama katika kioo. Na tunaelewa kwamba kioo cha Paulo kilikuwa giza. Halo, basi inasema hapa, kwa hivyo sote tunatazama kwa nyuso zisizo wazi, kama vile katika kioo utukufu wa Bwana, tunabadilishwa toka utukufu hata utukufu, tufanane na mfano huo huo, kama kwa Roho wa Bwana. Na bado aliona giza. Hebu wazia sasa, tunaenda kutoka utukufu hadi utukufu. Anasikia haya na anasema kwamba wakati mkamilifu atakapokuja, tutajuana kama tulivyojulikana. Ni wangapi wamefahamiana hapa tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu? Si lazima niende mbinguni ili nijitambue jinsi nilivyojulikana hapa duniani. Nilijulikanaje? Kama malaika nilijulikanaje? Halo, najua ya kwamba jina langu liliandikwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ukisikia watoto katika Kristo wanasema, ndugu, njoo mbele ili jina lako liandikwe. Je, umesikia hivyo? Ukimkubali Bwana leo, wanaandika jina lako katika kitabu cha uzima, na ni kwa sababu wanaona giza, hakuna kioo hapo. Hebu wazia Paulo anaposema kwamba majina tayari yapo. Mungu haandiki majina mapya katika kitabu cha uzima. Lo, na hata kidogo kuzifuta. Maana kuna watu wanasema wanafuta baada ya kukuambia jitokeze, wanaandika, lakini ukiwa na tabia mbaya wanaifuta. Wana vifutio na kila kitu. Kwa maneno mengine, wanamwona Mungu akiwa na penseli kubwa sana, anaiandika, anaifuta, alitubu, anaiandika tena. Alifanya vibaya, futa.
Kwamba Mungu ana daftari ambalo linakaribia kurarua karatasi kwa sababu anafuta majina. Lakini hapana, jina lako, tazama mapema, chini ya ushauri uliopangwa kimbele na Mungu. Mungu aliandika jina lako katika kitabu chake, na alichoandika hapo kinadhihirika leo, na hakuna mtu anayekigusa kitabu hicho kwa sababu kitabu hicho ni maisha yako. Habari. Mchungaji, je, nisipojitokeza si wataniandikia? Hata usipojitokeza jina lako bado limeandikwa hapo. Je, ungependa kupuuza ujumbe huu? Mungu anasema haelewi, lakini jina lake lipo. Natumaini kwamba katika wakati mwingine anaelewa na kutambua kwamba nilikuwa nimemfikiria. Mungu ni mwenye rehema, hatutishi mtu yeyote ili awaogopeshe. Nimesikia wahubiri wakisema, tazama kaka, njoo mbele, maana mara ya mwisho nilipotoa ujumbe na mtu fulani hakuja mbele, yule kaka alipotoka barabarani, lori, gari likapita na kumpita na kumwangusha chini, aliwa na kwenda kuzimu. Haya, balaa gani hiyo! Hata kioo cha kung'aa sijui ni kitu gani, lakini hicho ni chungu cha kiriketi. Wakati wateule wa Bwana wanalindwa, gari limue au lisimue, jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mungu akuweke salama. Mtume, na kwa nini unasema hivi? Kwa sababu nina kioo kinachong'aa na taa. Kama vile vioo wanavyotumia wanawake kujiremba, na kwa nyuma ina magnification ambayo hukuruhusu kuona vinyweleo vyako, unaweza kuona vinyweleo vyako hapo. Kweli kioo changu kiko hivi, naiona injili waziwazi. Naona wazi. Ninaiona kutoka utukufu hadi utukufu, inang'aa sana. Kwa jina lako. Tumsifu Bwana na tutamshukuru, tutakuwa tumesimama.